Hiyo mambo yote ya BBI, kamati imekuwa gazetted.
Ruto, inafaa tujipange vipi na hii BBI?
Tusome, na tunataka kamati ya Haji itoe timetable
Unataka kamati ya BBI itoe ratiba ya nini?
ya vile wataenda kwa Wakenya, ndio maoni ya Wakenya wengi ipatikane,
Sema taratibu nikuelewe. Yaani unataka wazee wa BBI wawe wakifanya vipi?
kwamba kutakuwa na mkutano sehemu gani, kutakuwa na mkutano wa kutoa maoni sehemu gani. Wakenya wajitokeze, wajipange
Yaani Wakenya wakitoa maoni yao itakuwa vile.
vile imekadiriwa by June tuwe na report ya pili, ndio turudi katika ile kazi ya maendeleo.
Unawaambiaje wanasiasa ambao wamenyakua BBI?
Wanasiasa wasichanganye watu. Kila maoni ni sawa, hakuna maoni superior kuliko maoni mengine.
Waambie.
Watu wasijifanye ati wako na maoni ya muhimu kuliko Wakenya wengine.
Wengine wote ni punda.
Mzee Atwoli, why are you abusive my friend?
I don't know why you are thinking like that.
Hey, okay. Umekuwa ukisema eti unajua nani atakuwa rais 2022. Kwani wewe ndiyo system ambayo huwachagua viongozi?
I am a system in myself. Sijui kama wewe unajua hiyo. In this country we are only three people.
Haya basi, tutajie hao watu unaosema kwamba wana nguvu sana Kenya hii. Wa kwanza,
Huh? Is the president who is heading the Republic of Kenya, President Uhuru Kenyatta.
halafu wa pili.
The other popular person in this country is Raila Amolo Odinga. After that you come to Francis Atwoli.
Mbona haujataja na wale wanaomfanya rais akose usingizi? Hao wengine.
Wengine wote ni punda.
Tuwachane na punda, twende Kakamega.
Baluya wo mama, ningwere ngonanga wene. Baluya wo mama, ningwere ngonanga wene.
Kakamega hoye! Magharibi hoye! Muko salama?
Mudavadi, watu walishangaa ulipofika Bukhungu. Mbona umejitokeza?
Nimekuja hapa kwa sababu nataka niue fitina.
Nakupa nafasi uue fitina vile Waziri Munya anawaua nzige.
Nataka niue fitina hapa. Hii siasa ya mchezo ya kujaribu kuleta utengano kati ya viongozi tuepukane nayo.
Vile tulinyeshewa tukitembea hii safari,
Weta, kumbe mlinyeshewa hadi mkafika Bukhungu. Hivi lazima mkumbuke nini?
lazima tukumbuke tone la kwanza la mvua lilituangukia wapi.
Mimi nimefurahi Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wako hapa.
Atwoli, unawaambiaje Mudavadi na Wetangula?
Hawa watu wawili wanadanganyana.
Lakini nafikiri hawajakosea kusema wanaunga mkono BBI ama
Kama wanataka kutuambia ukweli wako pamoja, Moses afunje Ford Kenya, Musalia afunje NC, wawe na chama kimoja.
kimoja. Tumpishe Didmus Barasa.
Mimi juzi nimesikia, nilikuwa nimekuja hapa nyumbani nikasikia anasema kwa TV
Atwoli alisemaje kwa TV?
ati sisi wale wajumbe ambao tutaenda Mumias ati ako na majina yetu, ati na tutazuiliwa tutatoka kwa nyumba yetu, na akasema ati the first arresting officer ati atakuwa bibi yetu.
Tena akasema vipi?
Akasema ameongea na bibi ya wale ambao wako wajumbe. Nilitoka hapa mbio nikakimbia kufika Nairobi kuangalia kwa simu ya mama kama simu ya Atwoli.
Ilikuwaje sasa?
Lakini bahati mzuri nikakuta hapo kwa jikoni, nikaingia kidogo kwa bedroom, nikachukua simu, nikaangalia ndani, nikatafuta Atwoli, nikatafuta plumber, nikatafuta electrician, lakini kwa mapenzi ya Mungu hao watu wote hawakupatikana hapo.
Mbona unamuogopa?
Huyo ni mtu unasikia ni hatari kabisa.
Mtume Paulo aliambia Wafilipina
Moses Kuria, Mtume Paulo alisemaje katika Biblia?
ati hii injili kuna watu watahubiri injili kwa sababu mingi, si ndio? Hata hii BBI kuna ile ni kama vile tu.
Naomba utuambie, wabunge wa Central walikupa mamlaka gani?
Na hao wabunge wamenipea nguvu, hata mimi huku kwetu tuanze mikutano zetu za BBI.
Hiyo ni haja gani kwako?
Sasa tutakuwa na BBI mbili.
Yaani kutakuwa na BBI mbili tena? Gani na gani?
Tutakuwa na BBI yetu tunaita BBI roho safi, na kutakuwa na ingine ya Raila BBI roho chafu.
Angalia yeye bwana. Na wewe ni nani?
Mimi ni Victor Mulama.
VimbwangaVyaMaisha hapa Radio Maisha pekee.